Habari wapenzi, karibuni sana katika channel hii ya Anna Claire Shija, channel ambayo tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na maendeleo, tunapeana moyo, tunapeana maarifa, tunasaidiana njia mbalimbali ambazo zinaweza kutuwezesha sisi kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku, lakini tukaweza pia kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika maisha yetu. Kwa hivyo nawakaribisha sana. Kama wewe ni mpya katika channel hii, karibu sana. Tafadhali naomba usubscribe katika hii channel ili ikupe fursa ya kuweza kuona videos ninapoposti na kuweza kupokea ujumbe kwa wakati, lakini pia kuweza kunisupport ili niweze kutengeneza video nyingi zaidi zinazohusiana na masuala mbalimbali ya kuelimishana. Nawakaribisha wale ambao tayari mmekwisha subscribe, asanteni sana kwa support yenu. Twende moja kwa moja katika jambo ambalo nimepanga kuzungumzia leo, ni jinsi ya kuwa bora katika kazi unayoifanya. Tunajua kwamba ili mtu uweze kuishi ni lazima uwe una jambo fulani ambalo unalifanya, jambo ambalo linakuwezesha kupata mahitaji yako ya kila siku. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie kwa undani kidogo namna ambavyo unaweza kuwa bora katika kazi ambayo unaifanya, ile ambayo wewe umechagua kuifanya. Kwanza, unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unaipenda kazi yako. Hakuna kitu kizuri kama kuipenda kazi yako. Na upo msemo wa Kiingereza, japo nitautafsiri kwa Kiswahili, ambao unamaanisha kwamba utakapoipenda kazi yako, basi hakuna siku ambayo utafanya kazi. Yaani ile kazi ambayo ingeweza kuonekana ngumu, ingeweza kuonekana ina changamoto, ukiipenda tayari unaifanya kwa wepesi, kwa urahisi, kwa furaha, kwa amani. Na unajikuta unapokuwa unaipenda kazi yako, basi hata ubora wa kazi yenyewe unakuwa ni kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuipenda kazi yako. Inawezekana hapo ulipo kazi unaoifanya sio ile uliotamani kuwa nayo, ama unalazimika kuifanya tu katika kipindi fulani ukiwa unatafuta ile kazi ambayo ndio inaupa moyo wako furaha. Bado hata katika kazi hii ambayo unalazimika kuifanya, jenga mazingira ya kuipenda. Utakapojenga mazingira ya kuipenda, itakurahisishia katika kuifanya, itakurahisishia katika yale magumu ambayo unayaona yanaendana na hiyo kazi. Utajikuta kwamba unaangalia katika ule mlengo ambao ni chanya, unaangalia kwamba hii kazi inakufaidisha vipi, basi utajikuta kwamba tayari unaanza kuipenda. Na lazima uipende kwa sababu ndio ambayo inakuingizia kipato kwa wakati huu, ndio ambayo inakuwezesha kuishi kwa wakati huu kabla hujapata kile kitu ambacho ndio tamanio la moyo wako. Kwa hiyo tujifunze kuzipenda kazi tunazozifanya. Tujifunze kupenda majukumu yetu ya kila siku ambayo tunalazimika kuyafanya ili tuweze kuwa bora zaidi katika kazi ambazo tunazifanya. Lakini cha pili, ni muhimu sana kuheshimu kazi unayoifanya. Ili uweze kuwa bora katika kazi yako, ni lazima uiheshimu. Uende kazini kwa wakati na utoke pia kwa wakati sahihi. Isiwe unaenda kwa muda usiokuwa unajulikana. Kazi unatakiwa kufika saa 1:30, wewe unafika saa 3, au ikifika tena unatakiwa kutoka labda saa 10, wewe unatoka saa 9. Kwa hiyo inakuwa hauna mpangilio maalum, na hiyo tayari itaonyesha kwamba wewe ile kazi huiheshimu. Na haijalishi hata kama ni kazi yako wewe mwenyewe binafsi, bado lazima kazi uiheshimu ili tija ya ufanyaji wako kazi iweze kuonekana, ubora wa kazi yako uweze kuonekana, na matokeo chanya ya productivity ya kazi yako yaweze pia kuonekana. Kwa hiyo tuziheshimu kazi zetu, lakini pia tuziheshimu kwa sababu ndio zinazotuwezesha kuishi, zinatuwezesha kupata mahitaji yetu ya kila siku, zinatuwezesha kufanya mambo ya maendeleo ambayo tunatamani kuyafanya. Kwa hiyo ni wajibu kabisa tuziheshimu kazi zetu na tuzifanye kwa unyenyekevu, na kwa namna hiyo tutazidi kuwa bora zaidi. Lakini kitu kingine, tunahitaji kujituma katika kazi.
Kujituma mwenyewe ni vizuri zaidi kuliko kutumwa. Mimi huwa nasema kazi ya kujisukuma mwenyewe inakuwa nyepesi zaidi kuliko kazi ya kusukumwa. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kujisukuma sisi wenyewe bila kutaka kuwa ni watu wa kusimamiwa wakati wote. Unapotaka kusimamiwa, mimi huwa naona mazingira ya kufanya kazi lazima yatakuwa magumu, kwa sababu hata anayekusimamia ataona wewe unakuwa ni msumbufu. Kwa nini kila wakati usimamiwe wakati majukumu yako umekwishaelekezwa ni haya na haya na haya? Ukiwa tayari umeshaelekezwa majukumu yako, unayafahamu, ni wajibu wako sasa wewe mwenyewe kujituma, kujisukuma na kujisimamia vizuri. Na utajikuta kwa kufanya hivyo kazi yako kila siku inazidi kuwa bora na uwepo wako kazini katika nafasi ulionayo unaonekana kuwa una thamani na kwamba waliokupa nafasi hiyo hawakukosea. Kwa hiyo lazima tujitume, lazima tujisimamie sisi wenyewe ili mazingira yetu ya kazi yawe ni mazuri na yatuwezeshe kusonga mbele zaidi na kuaminiwa hata kwa nafasi ambazo ni za juu zaidi ambazo tunazo sasa hivi. Kwa hiyo jifunze kujituma, usiwe mtu wa kufanya kazi kwa kusubiri kutumwa, kuelekezwa kila wakati mpaka ikapitiliza kiwango ambacho ni cha kawaida. Jisukume wewe mwenyewe, jitume wewe mwenyewe, fanya kazi yako kwa bidii. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kutufanya tuwe bora sana kazini ni kujifunza kuimudu kazi. Inawezekana labda wewe ni mwajiriwa mpya, ndio umepata ajira yako mara ya kwanza. Tunafahamu yale ambayo tunafundishwa chuoni na mazingira ya kazi wakati mwingine vinaweza vikatofautiana. Kwa hiyo utahitaji kujifunza ili kuweza kuimudu kazi yako. Sasa kitu cha msingi kuhusu kujifunza ambacho mara nyingi na siku zote huwa nasema ni kwamba jifunze, kubali kwamba hujui na unahitaji kujifunza. Ukiona kwamba wewe tayari kila kitu unakijua, hautatengeneza nafasi ya kuweza kufundishika na hautatengeneza nafasi ya wewe kuweza kupokea yale ambayo utakuwa unaelekezwa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukakubali kwamba kwenye hili mimi sijui, nahitaji kujifunza. Jifunze kwa wafanyakazi wenzako, jifunze kupitia namna mbalimbali. Jifunze kutoka kwa mtu ambaye anakusimamia kazi na kadhalika, lakini kubali kujifunza ili baada ya muda uweze kuimudu kazi yako. Ukikataa kujifunza, utajikuta kwamba muda umepita, lakini mwisho wa siku unaendelea kuwa mgeni tu katika ile kazi, na kadiri utakavyozidi kuwa mgeni, kwa sababu kuna time limit pia. Mara nyingi watu wanapewa probation ya miezi 6. Kama umepewa probation ya miezi 6 imekwisha na bado wewe ndo unazidi kuwa mgeni kwenye kazi, badala ya kuonyesha kwamba sasa unaimudu na kuielewa, utaonekana kama vile hufai katika ile nafasi, unalegalega, unapwaya. Kwa hiyo kubali kujifunza na ujifunze kwa bidii mapema na haraka kadiri iwezekanavyo, ili basi baada ya muda huu wa kujifunza uweze kumudu kazi yako, uweze kufanya vizuri, na wewe mwenyewe uwe comfortable katika kutimiza majukumu yako, kwa sababu tayari utakuwa sasa unajua nini ambacho unapaswa kukifanya. Hiyo itakufanya uwe bora sana katika kazi yako. Lakini vile vile kadiri unavyofanya kazi, hebu jitahidi kila siku kufanya kazi katika viwango vya bora zaidi, viwango vya juu zaidi. Kila siku jaribu kujisogeza, sogeza ile, si niseme bar, sogeza ile level yako ya viwango vyako. Sogeza level ya kukuwezesha wewe kupanda juu na juu na juu zaidi. Leo angalia kwamba okay, nilianza kwa kujifunza, lakini sasa nimemaliza kujifunza, najua basics. Sasa nijitahidi nijue vitu ambavyo viko more advanced. Nijitahidi mimi mwenyewe kila siku nijichunguze kwamba ni kitu gani ambacho ninahitaji kukiboresha zaidi. Mwisho wa siku utajikuta kwamba unaendelea kila siku kuwa mzuri zaidi, sio kwa muonekano, lakini katika kazi yako unaendelea kuperform vizuri zaidi, unaendelea kuaminika zaidi, na wewe mwenyewe hiyo itakujengea kujiamini zaidi katika kuperform kwenye majukumu yako. Kwa hiyo lazima tujitahidi kupandisha viwango vyetu vya uwezo wa kufanya kazi na uwezo wa kudeliver katika maeneo ya kazi.
Lakini lingine katika kuongezea kwenye swala la kujifunza, kitu ambacho hujaelewa uliza, uliza kwamba hapa jamani tunafanyaje? Hapa katika mazingira haya huwa mnafanyaje? Hapa katika jambo hili pengine ungeshauri nini? Unaelekezwa na wewe mwenyewe unajiongeza kwa kile ambacho tayari unakifahamu na unajikuta kwamba unaweza kufikia katika viwango vya juu zaidi vya utendaji wa kazi. Jambo la mwisho lakini si la mwisho kwa umuhimu kwenye kuhusiana na kujiboresha na kuwa bora zaidi katika kufanya kazi zetu ni kuhakikisha kwamba unaweka mazingira mazuri na ya amani katika eneo lako la kufanya kazi. Mazingira mazuri na ya amani katika eneo la kufanya kazi yatakufanya wewe uweze kuwa na utulivu wa akili katika kutekeleza majukumu yako. Uwe na utulivu wa akili katika kutekeleza majukumu yako. Avoid kufanya conflict katika eneo la kazi as much as possible. Na ujue kabisa kwamba katika eneo la kazi ndiko sehemu ambako tunatumia muda wetu mwingi sana. Tunatumia muda wetu mwingi sana katika eneo la kazi. Nyumbani inakuwa ni muda zaidi wa mapumziko, lakini kazini masaa mengi tunatumia tukiwa katika kazi. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya amani, mazingira ya furaha, mazingira ya utulivu katika kazi yako ili uweze kufanya kazi yako vizuri, uweze kufanya kazi yako katika ubora na standard inayotakiwa na ambayo inakubalika, standard itakayokufanya wewe uende katika viwango vikubwa zaidi na ambavyo vitakuwezesha kupata mafanikio zaidi katika maisha yako. Kwa hiyo topic yetu ya leo ilikuwa ni hiyo. Ninawatakia mafanikio sana, lakini kabla ya kumaliza hii video basi ninawafahamisha kwamba nimeandika vitabu vyangu viwili. Cha kwanza kinaitwa Thubutu Kufanikiwa, ni kitabu ambacho ni inspirational, utapata mambo mengi yatakao kusukuma kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Lakini cha pili ni kitabu cha Mwanamke wa Thamani ambacho ni kitabu nimeandika kwa ajili ya wanawake kuelezea mambo mbalimbali ambayo wanawake tunakabiliana nayo na kuwapa moyo na ushauri wa namna ambavyo wanaweza kukabiliana na mambo hayo. Ili kuweza kupata vitabu hivyo, wasiliana nami kwa namba ya simu ambayo nitaiacha katika description box. Ukinitumia ujumbe wa message ya WhatsApp nitaweza kuupata na utaweza kupata nakala yako ya kitabu. Nawakaribisha sana sana sana, na kama utakuwa unahitaji tuzungumzie topic yoyote inayohusiana na masuala ya maendeleo, inayohusiana na masuala ya kutiana moyo, basi naomba uweke komenti yako hapo chini, nami nitafanya consideration ya kufanya video kuhusiana na jambo ambalo utakuwa umeliomba. Nawakaribisha sana sana, na mwisho wa siku ninawatakia mafanikio.